Kwa jina naitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia kama utakuwa na swali kuhusiana na afya, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako. Leo hii ningependa kuzungumzia ni jinsi gani unaweza ukapima mimba ukiwa nyumbani. Kuna wale ambao wanahisi kwamba anaweza kuwa na dalili. Kuna watu wananiuliza maswali kwamba wanahisi wana dalili za ujauzito. Kwa hiyo kama unahisi una dalili za ujauzito, unaweza kutumia njia ya rahisi ambayo tumeweza kurahisishiwa, ambayo unaweza kufanyiwa nyumbani au ukafanya mwenyewe ukiwa nyumbani kwa kwenda kununua UPT strip na ukaitumia. UPT strip ni kama hiyo unayoweza kuona kwenye picha hapo. Huwa zinauzwa madukani, kwenye maduka ya madawa ya binadamu, maanake maduka ya madawa baridi ya binadamu au kwenye pharmacy. Na bei yake ni bei ya kawaida tu, inaweza ikawa ni shilingi 500 za Kitanzania au inaweza ikawa shilingi 1000 za Kitanzania. Sasa kipimo hichi ni kipimo ambacho kinaweza kuweza kusensi kuna homoni ambayo huwa inatengenezwa endapo kama mimba tayari imeshatungwa na tayari inaelekea kuweza kujishikiza kwenye mfuko wa uzazi. Kwa hiyo mwisho wa siku kunakuwa na homoni ambayo inatengenezwa ambayo kitaalamu hiyo homoni tunaiita ni human chorionic gonadotropin, ambayo hii homoni huwa inapokuwa nyingi kwenye kiwango chake inapozidi kuongezeka kwenye damu, mara nyingi huwa inaweza kutolewa kwa njia ya mkojo. Kwa hiyo pia huwa inapatikana kwenye mfumo wa mkojo, na huwa kuna kipindi fulani inakuwa inapatikana tokea mimba ilipokuwa imetungwa. Sasa kwa kawaida unaweza kipimo hichi kikaweza kudetect homoni hii kwenye mkojo kwa kiasi kidogo sana, yani minimum ni siku 8 tokea mimba ilipotungwa. Lakini tunapendekeza kwamba kina mama wengi ambao wanahisi kwamba wana dalili za mimba wanatakiwa kufanya siku ya 10 mpaka ya 12 na kuendelea. Mara nyingi wengine wanaweza kufanya mpaka siku ya 14 na wakapata majibu mazuri zaidi, kwa sababu homoni hii huwa inaanza kuongezeka, na tunasema kwamba wakati mwingine hii homoni huwa inakuwa inaongezeka. Tunasema kwamba hii homoni huwa inaongezeka mara 2 au mara 3 kila baada ya siku kadhaa. Kwa hiyo kama utawahi sana, maana yake utakuwa unaweza kupata majibu ambayo si sahihi ukilinganisha na mtu ambaye anafanya kwa wakati sahihi kuanzia siku 10 au siku 12 au siku 14 na kuendelea. Na mara nyingi homoni tunasema kwamba inakuwa katika kiwango ambacho ni maximum, na unaweza kuipata kwenye mkojo kwa muda wa siku 60 mpaka siku 70 tokea mimba ilipotungwa. Sasa ni kipindi gani ambacho ni sahihi kwa huyu mama mjamzito au mama ambaye anahisi kwamba au dada ambaye anahisi kwamba ana dalili za mimba anataka kufanya kipimo hichi cha UPT akiwa nyumbani? Kipimo hichi anaweza kafanya kuanzia siku ya 10 kama nilivyosema mara kwanza mpaka siku ya 12 tokea mimba kutungwa, au anaweza kafanya wiki moja mara baada ya kukosa hedhi yake ambayo ilikuwa inafuatia. Labda kwa mfano alikutana na mwanaume katika siku za hatari na hedhi ambayo ilikuwa inafuatia katika mwezi ambao unafuatia ameikosa. Kwa hiyo anaweza kafanya kipimo hichi, maana yake ni wiki moja mara baada ya kukosa ile hedhi ambayo ilikuwa inafuatia. Na hapo pia kipimo hichi kinaweza kaonyesha majibu ambayo ni mazuri na ni sahihi zaidi. Kama nilivyosema kwamba kipimo hichi kinaweza kugundua hiyo homoni ya human chorionic gonadotropin, na kipimo hichi kama kikitumika vizuri na ipasavyo, mara nyingi majibu yake yanakuwa ya uhakika kwa 94% mpaka 99%, maana inakuwa ni very sensitive. Sasa kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya na ukakosa majibu ambayo ni sahihi. Na kipimo hichi ni mara chache sana kuwa na majibu ambayo ni positive, ambayo ni tunasema kwamba ni false positive, yani kwa maana kwamba kikaonyesha wewe una mimba halafu hauna mimba. Kipimo hichi mara nyingi kinaweza kaonyesha kwamba wewe hauna mimba lakini una mimba endapo kama kimetumika vibaya. Sasa kama kitaonesha false positive, ni mambo yapi ambayo wakina mama wengi au wakina dada wanapata false negative, kwa maana kwamba kinaonyesha hauna mimba lakini kumbe wewe una mimba tayari. Jambo la kwanza ambalo wakina dada wengi ambao wanafanya huwa wanapima mimba mapema kabla ya siku 10 au 12. Kuna wakina mama ambao wanaweza kawa na shida na stress au na mtelo. Kwa mfano mdada anaweza kawa ana wasiwasi kuhusu mimba yake na akafanya kipimo hicho labda siku ya 7 au siku ya 8. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kipimo hichi hakitaonyesha majibu kwa sababu kitashindwa kudetect ile homoni ambayo mara nyingi inakuwa ipo nyingi kwenye damu na kwenye mkojo bado haijaanza kutolewa.
Jambo la pili ambalo kinaweza kikashindwa kuonyesha majibu ambayo si sahihi, kwamba kaonyesha kwamba wewe huna mimba lakini una mimba, ni mtu kushindwa kutumia. Maanake anaweza kawa amedumbukiza kwenye mkojo, na baada ya kudumbukiza kwenye mkojo labda kuna sehemu ambayo inaonyesha kipimo hichi kinaonyesha sehemu ambayo ni maximum, utakuta kimeandikwa maximum. Sasa kwenye ule mshale inapoonyesha maximum, maanake pale ndio inatakiwa mkojo uweze kuishia. Nitaonyesha jinsi ya kupima siku moja, nitafanya demonstration. Kwa hiyo kipimo hichi kama kimetumika vibaya au mtu amewahi kuangalia majibu, kwa mfano unaweza kukuta mtu mwingine tunasema kwamba kipimo hichi utakitumbukiza kwenye mkojo mpaka ile sehemu ya mstari ambayo imeonyeshwa maximum, na utakaa kama sekunde 5 hivi, alafu utakitoa utakiweka sehemu ambayo ni flat. Ukishakiweka sehemu ambayo ni flat, maanake mkojo utapanda wenyewe kwenye mpaka utafika kwenye ile sehemu ya kudetect na kitaanza kuonyesha ule mstari wa udhibiti. Maanake kuna mistari miwili inatakiwa ionekane kama wewe una mimba. Sasa kipimo hichi unakuta kuna baadhi ya wadada au mama anaangalia majibu kabla ya dakika 10. Kwa hiyo unatakiwa ukiache pale chini kwenye sehemu ambayo ni flat kwa muda wa dakika 10 ndio uje ukisome na kitakuonyesha majibu sahihi zaidi. Kama ukisoma mapema zaidi kitaweza kuonyesha majibu ambayo si sahihi. Inaonyesha kwamba wewe hauna mimba, kumbe una mimba. Na jambo la tatu ambalo wakina wadada wengi ambao wanafanya ni matumizi ya mkojo ambao una kiwango kidogo cha hii homoni ambayo ni ya human chorionic gonadotropin. Tunasema kwamba ni diluted urine. Kwa mfano ni mkojo ambao labda mtu ametumia mkojo wa mchana au mkojo fulani ambao hujakaa muda mrefu. Na mkojo ambao tunapendekeza zaidi kipimo hichi uweze kutumia au kufanyia kipimo hichi ni mkojo ule wa asubuhi ambao unakuwa na kiwango kikubwa sana cha human chorionic gonadotropin ambayo tunasema kwamba mkojo huu unakuwa uko very concentrated. Kwa hiyo unakuwa ni vizuri kuweza kutumia kipimo hichi ukiwa katika ukitumia ule mkojo wa asubuhi. Sasa ningependa kuonyesha jinsi gani ambapo kipimo hichi kinaweza kuonyesha majibu. Kipimo hichi kinakuwa na sehemu kama nimesema maximum ambayo unatumbukiza kwenye container kama ilivyoonyesha kwenye picha hapo, na kunakuwa na mistari mingine ambayo inaweza kaonekana sasa. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo imeonyesha kwamba kunakuwa na maximum na kuna sehemu ambayo sasa kitasoma kipimo chako. Sasa ukishatumbukiza kwenye container kama inavyoonyesha kwenye picha hapo, kuna mstari wa kwanza ambao kama mkojo ukipandisha na we hauna ujauzito, maana yake itaonyesha mstari mmoja ambao tunaita ni control line, ni mstari wa udhibiti kuonyesha kwamba kifaa hichi kipo vizuri na ya hicho UPT strip katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kwamba unaweza kukuta kipimo hichi kimeonyesha kwamba ule mstari wa udhibiti au tunaita control line imeonyesha kwamba umekolea sana kuliko mstari ambao unaonyesha majibu yako kwamba wewe ni mjamzito. Hii pia inaonyesha wewe kwamba ni mjamzito kwa sababu mstari huu haitakiwi uonekane kabisa kama wewe hauna ujauzito. Kwa hiyo itaonyesha ni mstari wa udhibiti pekee. Na pia inaweza kaonyesha mistari yote ambayo inakuwa imekolea vizuri kama inaonyesha kwenye kipimo namba 3 hapo au sehemu ya 3, na sehemu ya 4 kipimo hichi kitaonyesha kwamba kinaweza kaonyesha kwamba ile mstari wa udhibiti upo kwa umefifia, alafu ule mstari ambao unaonyesha kwamba una mimba umekolea zaidi. Hii pia inaonyesha kwamba wewe una mimba kama nilivyoweza kuonyesha kwenye hiyo picha kwamba tayari wewe majibu yako yanaonyesha kwamba wewe una ujauzito. Kwa hiyo kuna mistari hapo, kipimo namba 2 na namba 3 na namba 4 kinavyoonyesha ni kwamba wewe tayari ni mjamzito. Haijalishi kwamba mstari wako umefifia mstari gani. Kwa hiyo kama mistari miwili imeonekana, hata kama mmoja umekuwa umefifia, wewe unaonyesha tayari ni mjamzito. Sasa wakati mwingine kipimo hichi kinaweza kuwa kina shida, na tunapendekeza sana mtu anapokuwa amekinunua angalie expire date. Wakati mwingine inaweza kuwa kime expire na kisionyeshe majibu ambayo si sahihi, na majibu hayatakuwa sahihi kama tu ule mstari wa udhibiti hautaonekana. Hata ikionekana kwamba wewe una mstari ule wa mimba umeonekana, lakini ule mstari wa juu ambao ni wa udhibiti haujaonekana, basi tayari wewe kipimo chako kinaonyesha kwamba kiko invalid, kwa maana kwamba hakisomi majibu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo lazima uone mstari ambao ni control line, na huu control line huwa unakuwa juu zaidi, na ule mstari ambao unaonyesha kwamba wewe ni mjamzito unakuwa katikati. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba wewe unakuwa tayari ni mjamzito. Na kama nilivyosema mara kwanza kwamba kipimo hichi mara nyingi kuonyesha false positive ni kwa hakionyeshi kabisa, kwa sababu hakiwezi kuonyesha kwamba wewe una mimba na wakati hauna mimba. Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu ambao wanaweza kukuta amepima amejikuta na mimba, lakini baada ya kukaa wiki mbili tatu ameenda hospitali na kwenda kufanya tena kimeonyesha kwamba hana mimba. Inawezekana kwa namna moja au nyingine mimba imeweza kuharibika, iliweza kutokea na mimba imeweza kuharibika bila wewe mwenyewe kuweza kujigundua. Na hiyo itakufanya wewe uweze kufanya intervention nyingine, kwa mfano kufanya ultrasound na vitu vingine ili kuweza kujithibitisha. Kuna watu wananiuliza swali kwamba mimba inaweza kuharibika kwa kutoka tu damu kidogo. Ni kweli mimba inaweza kuharibika kwa kutoka tu damu kidogo. Kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kukuelekeza. Karibu sana na usisahau kusubscribe.